Mfanyabiashara maarufu na mwekezaji nguli katika tasnia ya habari nchini Tanzania, Reginald Mengi amefariki dunia mjini Dubai akiwa na umri wa miaka 75. Mengi alikuwa miongoni mwa waanzilishi wa vyombo vya habari binafsi nchini Tanzania. Mzee Mengi alijulikana kwa kuwasaidia wenye mahitaji. Chanzo cha kifo chake bado hakijajulikana. Ameacha mke na watoto wanne. Mwandishi wetu Abubakar Famau anaarifu zaidi kutoka Dar es Salaam.
Reginald Abraham Mengi alizaliwa mwaka 1944 katika familia maskini mkoani Kilimanjaro. Baadaye alipata elimu yake ya juu Uskochi. Lakini katika miaka ya mwanzoni mwa 90 akaja kuwa mwanzilishi wa vyombo vya habari mbadala baada ya serikali kuruhusu vyombo binafsi nchini Tanzania. Kampuni yake ya IPP Media ikawa maarufu kwa kutoa huduma za habari nchini Tanzania na sehemu kadhaa za Afrika Mashariki. IPP Media inamiliki magazeti 11, vituo vya redio na televisheni na kutoa ajira kwa waandishi wengi wa habari wapatao 3,000 nchini Tanzania. Kwa muda mrefu kampuni ya IPP Media imekuwa mshirika wa BBC katika baadhi ya matangazo na vipindi vyake. Katika moja ya mahojiano yake mwaka 2005, marehemu Mengi aliwahi kuzungumzia uamuzi wake wa kuwekeza katika tasnia ya habari.
My personal view is that as a media owner, I have a major role to contribute to the development of my country.
Maoni yangu binafsi ni kuwa kama mmiliki wa vyombo vya habari, nina jukumu kubwa la kuendeleza nchi yangu. Ingawa nimekuwa nikisema mara zote kuwa niko katika biashara kutengeneza pesa, lakini kwa ukweli nimetengeneza pesa za kutosha.
Although I've been saying all the time that I'm in business to make money, but quite honestly, I have made enough money in my businesses. I can afford to make a contribution to my country through my media.
Ninaweza kutoa mchango katika nchi yangu kupitia vyombo vyangu vya habari.
Mwaka 2014 Reginald Mengi alitajwa na gazeti maarufu linalofuatilia watu matajiri duniani Forbes kuwa ni mmoja ya watu 50 matajiri zaidi barani Afrika. Inakadiriwa wakati huo aliwahi kuwa na utajiri wenye thamani ya dola milioni 560. Wengi watamkumbuka Mengi kwa misaada yake ikiwemo ya kupeleka mamia ya watoto Tanzania waliokuwa na matatizo ya moyo kwenda kupata matibabu nchini India. Na hapa nchini aliendelea kuwa mhamasishaji wa wajasiriamali na mtoa msaada kwa watu wenye mahitaji wakiwemo walemavu.
Alikuwa anatoa sana mchango wake kwa sababu wale walemavu watu ambao hawawezi kufanya chochote. Kwa hiyo alichoona yeye kwamba yeye awe msaada mkubwa kwao.
Kwa sababu mambo mengi amefanya ITV, mambo mengi tumsikia amefanya kama biashara maarufu katika nchi hii, hata nchi za jirani.
Chanzo cha kifo chake bado hakijajulikana.
Tunasubiri tu taratibu kwa wenzetu ambao wanashughulikia masuala hayo huko Dubai ili watufahamishe taratibu nzima za maziko itakuwaje na mwili utakuja lini.
Marehemu Mengi ameacha mjane aliyewahi kuwa Miss Tanzania, Jacqueline Ntuyabaliwe, na watoto wane. Abubakar Famau, BBC, Dar es Salaam.
Na kumkumbuka marehemu Mzee Mengi ambaye kama nilivyomtaja hapo awali kuwa nguli katika uwekezaji kwenye vyombo vya habari, haishangazi aliwahi pia wakati mmoja kuwa mwajiri wa mwenzetu Salim Kikeke kabla ya kujiunga na BBC. Salim, wewe binafsi unamkumbukaje Mzee Mengi?
Kuna mambo mengi sana Zura ya kumkumbuka, lakini kikubwa naweza kusema ni kwamba nimefika hapa nilipofika kutokana na msaada wake kwa njia moja au nyingine. Kama tulivyosikia taarifa ya Abubakar Famau, alikuwa anamiliki vyombo vingi vya habari, vyombo vya mwanzo kabisa binafsi nchini Tanzania, na hivyo kuongeza wigo wa nafasi za kazi katika sekta ya uandishi wa habari. Lakini mimi naweza kumkumbuka wakati kituo cha mwisho kabla ya kuja Uingereza nilikuwa nafanya kazi ITV kwenye kituo chake, na nilikuwa mtangazaji.
Ulikuwa kama nani pale? Ala, ulikuwa ukitangaza
Nilikuwa mtangazaji na mwandishi, na nilikuwa natangaza habari za Kiingereza. Na nilivyokuja huku, mkataba wa awali ilikuwa nije nikae miezi 6 halafu nirudi. Na nilivyokuja huku sasa nikakaa, kabla sijarudi akawa amekuja akaniambia, vipi unarudi?
ukaingia mitini.
Nikamwambia mzee, mimi napenda kurudi, lakini niko hapa nataka nisome kidogo, niongeze ujuzi. Akaniambia tungependa urudi kwa sababu umeshajenga jina, lakini kama unataka kubaki huku baki. Na akaniambia kabisa, na kama ukitaka msaada wowote hata wa masomo kama unataka, wakati nilikuwa najisomesha, mimi naweza nikakusaidia. Kwa hiyo Ni ile kujitolea kwa mara chache sana unakuta mmiliki anakupa msaada kama huo, anajua anakupoteza, lakini bado yuko tayari kukulipia, kukuendeleza maisha yako.
Anakupa msaada kukusaidia. Naam, sisi kwa sababu ni waandishi wa habari tumezungumzia zaidi tunavyomwelewa kama kwenye masuala ya vyombo vya habari, lakini unadhani jamii hasa Tanzania wanamkumbuka vipi zaidi mbali na vyombo, kumiliki vyombo vya habari?
Nafikiri sekta zote Mengi watamkumbuka. Tumesikia taarifa ya Famau, walemavu kwa mfano, michezo, amehusika katika timu ya taifa ya Tanzania, ameishauri klabu ya Yanga, alikuwa mshabiki wa Yanga, timu ya vijana ya Serengeti Boys ya miaka 17, chini ya miaka 17 amekuwa mstari wa mbele. Mazingira, alikuwa mwenyekiti wa bodi inayosimamia mazingira Tanzania. Kwa hiyo kila mahali unapokwenda, kusema kweli, ukimuuliza mtu atakwambia namfahamu Mengi kwa sababu amenisaidia kwa njia moja au nyingine.
Kwa kifupi tu, wewe umejifunza nini kutoka kwake?
Nadhani kitu ambacho nadhani watu wengi pia wamejifunza kutoka kwake ni kwamba pamoja na kuwa alikuwa na fedha nyingi, anamiliki vitu vingi, alikuwa ni mtu wa kawaida, na alisema kabisa kwamba yeye kitu pesa sio mtu wa majivuno. Kwa hiyo nadhani ni hicho kitu ambacho najitahidi kujifunza kutoka kwake.
Hamna kujivuna. Shukran sana. Ni mwenzetu Salim Kikeke ambaye kama mlivyosikia amemjua vipi Mzee Mengi na inaonekana amemsaidia sana. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia